Haya mtazamaji, tumeanzia hapa ili kusudi nawe pia uweze kujionea picha kamili ilianza vipi, kwa maana ya kwamba yani binti ilikuwaje kuwaje mpaka akafika huku akakutana tena na Xiao Shan. Ni kwamba alikuwa amemfuata Yuan Bin akamweleza kwamba anatamani maziwa lakini hayapo kwenye friji, yameisha. Kwa hiyo jamaa kama kawaida yake, si unajua mtu wa kumchunga sana, akamwambia kwamba sio mbaya abaki nyumbani yeye akamletee. Kwa mchizi alivyoenda tu supermarket, basi na binti naye mwenyewe akatoka akasepa zake. Kwa hiyo kumbe alienda kumfuata Yuan Bin tena, ndio hivyo tena wakawa wanaendelea kula maisha yao ya raha kama kawaida. Sasa Yuan Bin anarudi namna hii akiwa na kimfuko hicho, katoka kufanya shopping. Anafika ndani hamuoni.
可爱，可爱，
Basi ilibidi kijana kuanza kuita kweli kweli. Unajua mara kwa mara anapopata Kaya yupo, yani kuna kitu kinamuingia, anapata yani ka kitu fulani kana mstresi sana. Anajihisi kama ndo kashampoteza tayari.
可爱，
Basi wakati anapambana kweli kweli katika kumtafuta ili kusudi ampate, majira yakawa amekwenda na muda umepita. Sasa ikabidi aamue kupumzika tu. Akaamua kuketi zake kwenye kiti, anapiga pombe na nini, hana raha kabisa. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo anampenda sana Kai. Unajua kuna ile hali yani unampenda mtu kiasi kwamba akikufanyia kitu kidogo tu unakosa raha. Na hapa director amefanya kazi nzuri sana. Kwa mchizi hisia zake zilikuwa kwenye level hiyo. Ilipofika mida ya jioni, mchizi sasa yeye Xiao Shan na yeye mkorofi sana huyo, ameamua amrudishe, ameenda mwenyewe.
韩元斌，
Moyoni akaanza kusema, Yuan Bin ndio ulikuwa ukimfungia gerezani huyu binti hapa eh?
你一直圈禁着可爱，你竟然
Tumemtafuta Thailand yote, kumbe umemficha huko. Yuan Bin alipomwona binti akamfuata haraka sana. Vipi Kai?
你去哪儿了？
Ulienda wapi? Umeumia popote?
我没事儿。
Mbona mimi niko sawa tu. Sasa akamtazama Xiao Shan. Yuan Bin kakausha kama amjui. Akaanza kumpiga ngumi mchizi. Wewe Yuan Bin, kwa nini unampiga huyu kaka?
没事了。
Kaka uko salama. Xiao Shan naye kakausha kama amjui Yuan Bin. Yaani hawataki kumchanganya kabisa.
出去，多 担心啊！
Washajua binti yuko kwenye hali gani. Nilikuwa kuna wasiwasi sana kwamba utakuwa umepatwa na matatizo. Xiao Shan akamwambia, "Wewe Yuan Bin, hebu acha huo ujinga wako." Binti ndo akamuuliza Xiao Shan, "Unamjua huyu jamaa?" Sikiliza Kai.
那边
Hebu niache nizungumze naye huyu jamaa.
事儿的，
Umenisikia sawa eh? Hebu nenda ndani tu haraka kapumzike, afu mimi nitaongea na huyu jamaa.
行吧。
Naomba usijali kabisa sawa? Haya, nenda ndani.
可爱，
Kai, hebu nenda ndani.
这是我们两个男人
Hii ni baina yangu mimi na huyu jamaa. Nenda tu ndani.
我们不打架了，
Wala usijali mpenzi, hatutagombana. Basi hapo ikawa sasa ni tofauti. Binti kuruhusiwa kwenda kupumzika, alikubali, kaamua kwenda zake kupumzika. Wakabaki wako wawili wako peke yao pale.
回去吧。
Lakini binti ana wasiwasi kinoma baada ya kuona vurugu tu ndani ya sekunde chache, halafu anaambiwa aende ndani. Sasa jamaa pia anacheka ile fake smile huyo Yuan Bin mwenyewe. Lakini kijana anamtazama binti kweli kweli. Binti akaingia ndani. Sasa wamebaki peke yao. Ngoja tuone wataongea nini. Kijana akageuka pale akamtazama mwamba hapo.
夏香
Sema Xiao Shan,
为什么来找我们啊？
kwa nini umekuja mpaka huko kututafuta sisi? Binti yuko kule ndani anachungulia chungulia tu.
我们在这儿过得很幸
Sisi tayari tulikuwa tunaishi maisha yetu kwa furaha.
福，为什么来打破我们？
Kwa nini umekuja tena yani kuvuruga amani yetu? Kaka, amani ipo unayoongelea? Hivyo Yuan Bin, mbona wewe ni mtu mbinafsi sana wewe?
只 会顾着你的感受。
Wewe unajijali wewe mwenyewe tu. Ngoja nikuulize.
可爱跟你生活的这半年，
Je, Kai baada ya wewe kuishi nayo amepata hata mara moja nyakati ambazo ameweza kufurahia? Ndio, amepata.
你要半年照顾可爱的人是我，
Kwani ina maana wewe hujamuona? Na mimi ndo ambaye nimekuwa nikimtunza ubinti muda wote.
没有你也下。
Na yeye hamkumbuki mtu mwingine yote zaidi ya mimi. Ni kwa sababu ya ujinga ulioufanya wewe.
你只欲望去控制他，
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe umefanya yote hayo ili kujiridhisha wewe mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, siku sio nyingi Nitamuonesha huyu binti wewe ni nani.
真正的面目。
Basi ikawa balaa sana. Basi binti kule ndani kumbe alikuwa anachungulia, lakini alikuwa anasikia. Kijana akamsogelea pale Shayushan akamwambia,
我真正的面目啊，
haijalishi mimi ni nani kwako, unanisikia kaka eh? Mimi nataka kuishi kwa amani na mpenzi wangu. Hicho tu.
为了他，我什么都可以放弃。
Yaani kwa niaba yake mimi niko tayari kufanya chochote kile.
我 倒是问你了啊！
Hebu nikuulize swali wewe jamaa wewe.
了啊！
Nimeishi naye hapa zaidi ya mwaka, yani zaidi ya nusu mwaka hapa. Wakati wote wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unataka nijue mimi niko wapi?
这半年来，
Katika kipindi chote zaidi ya mwaka unakaribia kuisha, sijawahi kuacha hata mara moja kumtafuta mrembo wangu.
我从来没有停止寻，倒是你啊，
Ndio hivyo basi, kama ulikuwa hujui, mimi ni tofauti sana na wewe Yuan Bin.
真没想到你会将可爱
Au unashangazwa na hilo? Nimekuja kushangazwa kuona kumbe ulikuwa unamfungia hapa kama gerezani. Hakuna hata mtu mmoja anajua mliko. Nisikilize kwa makini Yuan Bin.
我一定会让可
Mimi nitamsaidia Kai.
找回他的记忆的。
Na nitamsaidia kumbukumbu zake zipate kurejea. Binti kule ndani alisikia kila kitu. Ndipo sasa kumbukumbu zake zikaanza kudownload. Anakumbuka vitu vingi walipokuwa JR Hotels, ugomvi uliotokea, mambo mbalimbali. Memory ikarudi. Anakumbuka huyo mtu jinsi alivyokuwa anamfokea fokea kule kazini, akimcontrol control, akitaka afanye anavyotaka. Sasa vitu vinaanza kukaa sawa. Yuan Bin yuko kule nje, hajui nini ambacho kinaendelea kule ndani. Binti alianza kujisikia vibaya, kaketi kitandani. Kijana huku nje hajui kinachoendelea, hajui binti anajisikiaje. Unaweza kuona mambo jinsi alivyokaa.
大香，我会带走可爱的。
Anza kusema Shayu Shang, sintaruhusu wewe umchukue Kai. Kijana ameshajiapiza hata kubali. Sasa itakuwa vita hiyo. Sasa tunarudi kwenye chimbo ili ambapo Kai akitaka kupumzika anaendaga hapo. Yaani kwenye huu mjengo akitaka kupumzika anatembea mpaka pale ufukweni kabisa. Anakaa pale anakuwa anaangalia kule baharini.
哎，看，这牛奶我给你热好了，趁热喝一点。
Naona ulikuwa umekaa hapa peke yako, nimesema nije nikupe company kidogo. Mwamba ana mganda kweli kweli.
我不想喝。
Hapana, mimi sihitaji chochote, sihitaji company.
可爱，别跟我闹脾气了好吗？
Sasa Kai, basi usinikasirikie.
是，以前管你太多是我不对。
Naelewa. Labda pengine nimekuwa karibu na wewe sana ndio maana hupendi.
还有啊，行，你以后都不要再接触了。
Na pia naomba usiongee tena na yule jamaa yule Shayushan.
他这以前的员工，
Unajua yule jamaa alikuwaga ni mfanyikazi katika hoteli za JR kipindi cha nyuma.
你拒绝了他，
Na wewe ulimkataa.
也正是因为他的出现，我们的关系。
Ni kwa sababu ya yeye ndio maana uhusiano wetu sisi uliingia katika matatizo.
有这样的事情，
Hiko unachosema ni ukweli.
我从来
Mbona hukuniambia tangu wakati wote huo?
可是我没有必要
Niliona hakuna haja kwa sababu kwa nini niaibue mambo kama hayo?
跟你说了太多。
Alafu pia niliogopa kwamba sasa ni kwa nini niongee vitu vya zamani, labda nitakukwaza. Yuan Bin, nisikilize.
这样好不好？
Naomba siku nyingine usiwe kama hivyo.
做有必要？什么叫
Kitu kinapokuwa muhimu, hebu wewe unaniambia.
回忆？都是我记忆，
Mimi ninachojali zaidi ni kuhakikisha kumbukumbu zangu zimerejea.
把一些
Kwa hiyo tafadhali usije kuniambia kitu kama hicho, hata kama unajua kabisa kitu ni muhimu, niambie mapema.
好的回忆告诉给我，我是有权利知道真相的，不是吗？如果你一直这样的话，我根本就没有办法信任依赖你，我会觉得特别没有安全感。
Binti akamwambia mimi ninachohitaji ni amani, sihitaji kujipa stress kila wakati. Na hichohitaji nataka kukaa tu kwa amani, niweze kutulia ili kumbukumbu zangu zipate kurejea.
知道，可爱，
Mwambia basi nimekuelewa Kai.
以前是我太自作主张了，完全没有考虑你的感受。
Unajua mimi sikufikiria sana kuhusiana na hisia zako, lakini nimekuwa nikifikiria zaidi wewe kuwa salama. Na nakuahidi basi ikiwa sikufurahishi hivi nilivyo nitabadilika.
尽管来问我。
Ikiwa basi kuna lolote litakalojitokeza siku za baadaye usisite kunihoji.
其实啊，我的心，
Anamwambia unajua, kwa kadiri siku zinavyoenda kila siku ninaogopa sana kukupoteza.
我每天不管
Na haijalishi kitu gani ambacho basi kitatokea, kila siku zinavyozidi kusogea mbele, yaani najiona kama naendelea kuzama zaidi katika penzi lako.
身影，这长此以往的，我也觉得我自己越来越偏执了。说真的，
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kipenzi, ikiwa kuna kitu chochote ambacho nimeenda tofauti na ulivyotarajia, hebu niwie radhi na unihifadhi pia. Kijana anasema kwa kumaanisha.
真的，
Mwambie niko nachozungumza na maanisha. Kwa tafadhali basi usiwe na mawazo yoyote.
那事儿太多。
Hakuna haja ya sisi kukaa na kuzozana kwa ajili ya vitu vilivyopita.
这样，外啊有一
Mimi nimekuwa karibu na wewe, tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana.
咱们
Na mimi na wewe tulianzia mapenzi yetu hapa Thailand. Tumekuwa na mahusiano kwa kitambo hivi.
不好。
Lakini nakuahidi utakuwa na furaha. Umenisikia? Binti akasema sawa.
来看，趁热把这个牛奶喝了吧。
谢谢。
行了，开心点儿。
Basi wakati alipokubali, jamaa akamwambia unaonaje, labda tungeingia basi ndani. Binti kama kawaida yake akakataa. Sasa tunaona mida mida ya baadaye kidogo kama hivi, taksi ikaja ikapaki pale. Haya, mambo ndo yameanza kukolea hivyo. Leo ameletwa Lu Chenchen. Sasa wameenda kuna ile nyumba tena. Wamefika pale watu washahama kitambo. Hamna hata mtu mmoja ndani. Tafuta kila mahali wapi. Haya basi ndo kama hivyo tena. Amefanya mistake mbaya sana. Mwisho wa siku anafika hapo, binti ndo haonekani. Lakini uzuri ni kwamba hawakuwa mbali kivile, ingawa walikuwa wamehama pale walipokuwa wanakaa.
喜欢这儿吗？
Wamehamia sehemu ambayo sio mbali sana, na wako na begi lao. Jamaa huyu ni mtundu sana. Kahamia pahali pengine. Nilikwambia cabin zinakuwa zinajengwa na nini? Na mbao mbao. Kwa ni nyumba unakuta kama villa, yani zinaitwa villa. Unakuta imejengwa labda pembezoni mwa bahari. Kwa kabadilisha mazingira. Unaona na hii pia imejengwa kwa mbao mbao fulani. Alafu kule ndio imezungushiwa ukuta. Lakini pia ni pembezoni mwa nini? Mwa bahari. Sasa kama kawaida, sasa kipindi hiki ndio kabisa hawana jirani.
斌，
Akamuuliza Yuan Bin,
这是哪儿？
sasa hapa ndio wapi tena?
没有。
Mbona hata hamna hata mtu mmoja sasa hapa?
怕啊，朋友开的，
Akamwambia wala usiogope Kai. Hii ni sehemu yani ambayo ni ya private zaidi.
这环
Rafiki yangu mmoja anaimiliki. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona nituje hapa na nitamtafuta daktari aje kukutazama hapa hapa.
境检查，
Unasema daktari atakuja kunifanyia check up hapa hapa.
快，怎么一个？
Kwa nini sasa huyo daktari simuoni?
这医生还没来。
Usijali kuhusiana na daktari tu, huyo daktari atakuja.
袁斌，我不想待在这儿，我们回去吧。
卡，咱们就等医生来了，检查完了，咱们就回家，好不好？不怕，乖，走吧，
Basi usiogope mpenzi, hebu tuingie kwanza ndani, alafu hayo mambo mengine yote tutaongea tu.
走吧，
Mchizi analinda pisi yake balaa.
没事的。
Hatari sana. Yaani anataka kuhakikisha binti hachomoki. Kwa hiyo kamhamisha bwana pale. Kamhamisha pale, ameondoka naye. Sasa unajua Lu Chenchen muda wote alivyokuwa anaambiwa na Shayushan kwamba ameweza, Shayushan amekutana na Miss Ma. Hajawahi kukutana naye, hajawahi kukutana na mwenzake ni Kai, hajawahi kukutana na rafiki yake. Sasa wanaenda kwa mara ya kwanza, anakuta jamaa ameshamhamisha.
是想找一个人。
Jamaa akajirekodi ujumbe, mimi Shayushan na rekodi ujumbe huu, namtafuta mpenzi wangu anaitwa Kai. Sasa anajirekodi hapo, ni binti mrembo kuliko binti yoyote ambaye nimewahi kumfahamu. Basi ule ujumbe ukasambazwa kwenye mtandao, watu kibao Thailand wakawa wanautazama ule ujumbe, na ulitangazwa mpaka kwenye redio. Nataka nikukumbushe, usichukulie poa. Sasa hivi huyo Shayushan ni tajiri. Unakumbuka ameachiwaga urithi wake na Mr. Song, na kuna pesa ambazo baba yake Kai alizitunzaga kwa sababu yeye alisababishaga michongo sio, na huyu mtoto akapotea zamani.
希望你知
Kwa hiyo alitunza hela nyingi sana, akaja akampa wakati amekuja kuwa mtu mzima kabisa. Kwa hiyo dogo sasa hivi ni tajiri kinoma. Kwa hiyo alirekodi ujumbe akamwambia, mpenzi wangu, mimi nakusubiri popote pale ulipo, na kama unanisikia, nataka nikwambie kwamba nitahakikisha utakumbuka kila kitu ambacho umewahi kusahau.
道，我们一起。
Popote pale ukiona ujumbe huu, jua kwamba mpenzi wako mimi nakutafuta. Kwa Kwa hiyo ule ujumbe umesambaa kila mahali yani. Sasa tazama, mwamba ndo kama hivyo, yeye ameshaamua maisha ni yeye na huyo binti. Hahitaji mtu mwingine yoyote kuingilia maisha yao. Haya, tazama sasa, mpaka kwenye magazeti imeandikwa. Yaani unaambiwa mpaka kwenye magazeti imetoka. Jamaa anakuja pale, binti anakuja pale, jamaa akaficha gazeti. Naona umeshaamka. Hebu kula kitu chochote basi mpenzi. Binti kweli kula, yani kupewa ile nini inaitwa bata ile. Kama ni bata anapewa bata kweli. Lakini sasa mnapokuwa tu wenyewe tu muda mrefu wote huo mpaka mwaka unakaribia unaisha.
会来吗？
Sasa akaanza kusema, yule rafiki yangu mbona hajaja tena?
延误
Au kwa sababu mlivyogombana ndio maana labda umemkataza kuja.
来了吧？
Akasema hapana, nilivyoongea naye aliniambia atakuwa busy katika hizi siku mbili tatu.
咱 们再耐心。
Lakini nafikiri labda atakuja, endelea tu kumsubiri kwa mvumilivu. Binti akaitikia akasema sawa. Ndio kama hivyo mtazamaji, basi picha linaendelea kunoga na tunaelekea mwishoni. Naomba tafadhali usisahau jamani, nina channel inaitwa Mr. Lukindo. Naenda kwenye YouTube channel hiyo, tafuta andika pale Mr. Lukindo alafu subscribe kwenye ile channel. Binti sasa anataka kusoma gazeti. Jamaa ndo kabisa yani analiwahi gazeti, hataki hata binti aguse.
的权利都没有。
He, jamani, hata kusoma gazeti sitakiwi tena pia, wewe vipi? Jamaa katetemeka kinyama. Hapana, sio hivyo kae.
吃饭的时候就专，
Yaani sasa hivi tuangalie kwanza mambo ya kula, sasa magazeti ya nini?
不是说想出，
Wewe ulisema tunataka tutoke kidogo kwenye katripu.
好吗？
Mimi ndo maana nikakutoa tumekuja huku. Ai, binti akaanza kukosa raha. Maana anaona jamani anambana kinoma.
这是你最爱吃的。
Hebu jaribu hii, ni tamu sana hii. Mambo hayo mtazamaji, jamaa ameamua achukue ile gazeti akalie kabisa. Ah, ni hatari huyu jamaa. Ai, ai, ai. Yaani kuna kipindi sijui watu, unajua katika maisha furaha ni kila kitu. Sasa angalia kinachotokea. Unamkumbuka yule daktari ambaye anamtibia Miss Ma au Kai? Yule daktari na yeye aliiona ile karatasi ambayo inaonyesha kwamba binti anatafutwa, na huyu jamaa si ndo amebandika, huyu Shayushang ndo kabandika hizo karatasi. Alafu kaeka namba zake kwamba kama unamjua huyu ninaomba unipigie mimi simu.
这医生，
Yani kaandika namba zake chini kwenye bango pale kwenye hiyo posta.
你要啊，
Huyu daktari akapiga hiyo namba
他赶紧过来。
akamueleza, mimi huyu dada namjua, nishawahi kumtibia na ni dada ambaye anahitaji matibabu ya haraka. Asipopata matibabu ya haraka linaweza kutokea lolote. Kwa hiyo baada ya kumpigia simu alimuelekeza pia yeye hospitali yake ni wapi iliko. Mlango unagongwa, anamwambia karibu ndani.
医生，
Samahani daktari. Ulikuwa umeniambia kwamba wewe ndo Mr. Shayushang? Anamwambia ndio. Keti hapa. Kijana akaketi.
按理说，我不该跟无关人，
Ukweli kijana, acha kwanza nikwambie hali ya huyu mgonjwa jinsi ilivyo.
但是他的确很久没来做。
Huyu alikuja katika kutizama hapa, nikamwangalia nikagundua ugonjwa wake ni nini.
看到你
Tangu nilivyomuona mara ya mwisho, kuna kitu niligundua kwamba huyu binti anahitaji matibabu ya haraka sana.
想着关系，我是他朋友。
Mimi ni rafiki yake daktari.
医生，可爱现在到底怎么样？
Sasa dokta, kwani ugonjwa wake unahusiana na nini? Mimi nitakueleza moja kwa moja. Kwanza cha kwanza, kuna damu imegandia katika mishipa yake ndani ya ubongo.
必须
Huyu binti anatakiwa kulazwa haraka sana, na hii damu iliyogandia katika mishipa ndani kwenye ubongo wake inatakiwa kuondolewa haraka, itamsababishia madhara.
手术，动手术
Kwa hiyo unasema daktari anatakiwa afanyiwe upasuaji? Akasema ndio.
风险却
Yaani ukifanya hivyo ndio utaondoa riski ya huyu binti, aidha kuwa chizi kabisa au pengine kupoteza uwezo wake wa kuelewa vitu kabisa.
来了一位美，
Yaani atakuwa kama vile mtu fulani hivi, kama taira fulani.
就能降低很。
Sasa kama unataka kuokoa maisha yake na kurudisha aidha kumbukumbu yake, tukimfanyia hii japokuwa ni hatari, lakini anaweza akapona.
通知你，
Basi daktari, ni sawa.
麻烦
Naomba atakapokuja tena hapa, naomba tafadhali jitahidi daktari uniambie, ili kusudi mimi nifanye vyovyote vile tuweze kumtibia.
专
看，咱们两个已经很久没出来兜风了，你还记得吗？你以前的时候最喜欢这边了，我们经常过来。
是啊，以前我想去哪里就可以去哪里的。
咱们听会儿广播吧。
Haya mtazamaji, kama unavyoweza kuona wako kwenye gari wanarudi zao, wakati wamefungulia redio, kijana akiwa ametulia namna hii, binti akaanza kusinzia.
大家好，我叫夏雨欣，
Kidogo ikasikika kwenye redio.
直播。
Jamani, mimi naitwa Shayushing, lengo la kuongea hapa live kabisa, namtafuta mwanamke wangu, mpenzi wangu anaitwa Kai.
他是全世界最可爱的人。
Jamaa kafuzima haraka haraka, akazima. Hatari sana. Haya basi mtazamaji, ndo ngoma imeishia hapo. Natumai sasa unaweza kuona ngoma inazidi kunoga tu. Basi nikukaribishe sana ikiwa basi wewe unaipenda tamthilia hii Love is Fate. Nimeweka pia tamthilia nyingine kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Ni tamthilia inaitwa Lost Love. Tamthilia hiyo pia ni nzuri sana. Nataka niwaambie tu wenzetu tamthilia zao hazianzi kama Bongo Movie. Yaani utamu wote hauwekwi mwanzo. Kwa mfano hii nyie mnanogewa nayo kwa sababu mmefika karibia huku katikati katikati kwenda mwishoni. Kwa hiyo mfano Lost Love nimeiposti, lakini mimi tayari nimeshaiangalia, najua ni nzuri sana. Wewe unachotakiwa kufanya, itazame Lost Love. Yaani usichoke, itazame tu. Kwa kadiri unavyoendelea kuitazama, kuna matukio utaanza kuyaona yanaanza kukunogea. Ndivyo wenzetu wanavyofanya picha zao. Sisi Bongo Movie huku Afrika unakuta kila kitu utamu wote unauweka mwanzo. Sasa mtu anachoka picha mpaka anaanza kujua nini kinafuata. Lakini unaweza kuona picha hii kila tukio unakuwa hata uwezi kujua nini kinafuata. Kwa hiyo ndio kama hivyo, nawasihi nendeni mkaangalie Lost Love ambayo nimeipost kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Basi ndio hivyo mtazamaji, nashukuru kwa muda wako. Kila kitu kinakaa vizuri. Hatimaye tumeweza kuikamilisha episode ya 94. Tuna episode mbili tu kumalizia sinema yetu. Na baada ya hapo nafikiri itanichukua tena muda kukuandalia sinema nyingine. Lakini wakati huo pia nataka nikwambie haitakawia kukuletea sinema nyingine. Isipokuwa wakati huo basi nitawaomba tuhamishie attention, tuhamishie muda wetu wote kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Yaani wewe onesha tu support, nenda kwenye channel, tazama, yaani kwani unapungukiwa nini? Mimi kazi yangu siyafanya, nishakutafsiria pale, ngoma iko pale. Nenda kaangalie Lost Love pale, tazama, weka comment na nini. Basi mimi DJ wako ninavyoona una comment na nini, inanipa ile energy ya kupambana zaidi, kurekodi zaidi. Na kuwa najua watu wangu wanataka mwendelezo wa sinema. Kwa hiyo hiyo inanisaidia mimi kwenda mbele zaidi. Lakini mkiwa mmekaa labda unakuta naweka clip pale, mnachelewa kuifuatilia, basi hiyo inanifanya nione au hawajaipenda. Kwa hiyo basi tutakutana kwenye episode ya 95.